Yangu.
Hello.
Hey, usitaki kuniambia kwamba mmeyamaliza.
Nifanye nini zaidi ya kudai talaka yangu? Nakwambia nimechoka na wanaume. Wameniita kikao hapa, tumeongea, nimewachana live, yani nimewaambia ukweli wote uliokuwepo moyoni. Cha ajabu wameondoka, wameenda kuniteta nje. Hasa kama wanaume wawili mimi nimeweza kuwahandle peke yangu. Hao nimeolewa na wanaume, nimeolewa na wanawake wenzangu. Mimi mwenyewe nashindwa kuwaelewa. Nimewaambia waongee wajuavyo huko nje, lakini wakirudi humu ndani mimi wanipe talaka. Sina hata mambo mengi na watu. Waniache, nishamwambia simtaki, kitu gani ananing'ang'ania? Kwa nini kuachika si ni kitu simple tu? Kunibania riziki bure, mtu mwenyewe hana kila kitu. Hivi hata kama ungekuwa ungeweza.
Shoga, kikao? Yaani nakwambia hapo watakubembeleza bembeleza. Achana nao, usiwasikilize. Usijali kikao, usijali ndugu, usijali nini. Chukua kilicho chako shoga, ondoka.
Ndio hivyo, muda sio mrefu mimi nakuwa huru mama, nakuwa single. Yaani ni mwendo wa bata, kitambaa cheupe wapi?
Lazima tuende shoga yangu. Hebu fanya umalizane nao hao washenzi. Kama unavyojua mambo yetu, tutoke zetu out, tukale bata na masponsa eh? Na hapo shoga yangu usiondoke mpaka wakupe talaka yako.
We nayo shaanza. We jua mimi hapa nimesubiri talaka.
Shoga, yani ni kweli huwezi ukaa na mwanaume kama huyo. Mwanaume wa ajabu haeleweki. Mimi nakwambia huyo sio wa kumalizana naye. Huyo kama vipi mpe makavu yake, achana naye. Usiwasikilize wala nini. Wanakufuja tu shoga yangu.
Aya bibi we, nitakucheki baadaye nikitoka hapa nakuja huko tunaenda zetu kitambaa cheupe, kwani shilingi ngapi? Shana nao ana kila kitu wale. Aya. Kai, ndo nini hiki? Zarina, umefuata nini kwa bwanangu?
Bwana wako bwana wangu.
Zarina, mbona binti mchafu wewe?
Yaani wewe mwanamke usiojielewa, usiojitambua, ukaacha ndoa yako ukakimbilia mabwana za watu. Nyo, afu unaita wenzio malaya. Mimi na wewe nani malaya hapo?
Kai, ndio mama kunifanyia mia yote? Kwa yale yote Kai ulikuwa unaongea ni uongo. Ulikuwa unanidanganya mimi, si ndio hivyo? Uliona mimi mjinga?
Sina haja ya kuongea naye. Maana wewe ndo mpuuzi. Na naomba umuheshimu huyo mwanamke. Kwa sababu wewe ulivyokuwa hauna akili timamu, ulivyokuja kwangu ulikuwa umezama kwenye kivuli cha tamaa, ukiamini ni mwanga wa upendo, ila la hasha. Huyo unayemwona mbele yako hapo, huyo sasa ndo mwanga wangu wa upendo.
Ah, wa upendo eh? Sasa ngoja nimuonyeshe.
Yaani tangia mke wako aondoke kuna milango ya furaha imefunguka sana. Pia Mwenyezi Mungu amefungua yani kila kitu kwako. Kuna mkaka huwaga anagawa mikataba kwa watu ambao hawana kazi, vijana yani. Kwa hiyo nimeenda kuongea naye kuhusu mkataba wako wa pikipiki, amenikubalia kabisa bila pingamizi lolote lile.
Wow. Unasema kweli?
Ndio.
Hata hivyo kuna kitu nataka nikwambie Kim.
Kitu gani hiko?
Toka umekuja kwenye maisha yangu, nimekuwa mtu mwenye furaha, amani na muda wote nimekuwa mtu mwenye kutabasamu. Hivyo nikushukuru sana ujio wako kwenye maisha yangu. Na kama kweli umenitafutia kazi, sina budi kusema asante. Maana maisha yangu yalikumbwa na kiza kinene sana ndani ya muda mfupi, ila ujio wako umenifanya nione mwangaza ndani ya maisha yangu.
Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna. Nachotaka napewa, hata nisipopambana.
Asante sana.
Niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine.
Nitempa moyo wangu. Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna. Nachotaka napewa, hata nisipopambana. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake
Kado, mambo?
Poa.
We Kado, mambo gani mwanangu unatuletea hayo mwanangu? Yaani tangu asubuhi unapakia wewe tu rafiki yangu. Unategemea sisi tukale wapi rafiki yangu? Punguza basi mambo yako unatufanyia babu, na sisi tuweze kupata riziki. Nini unatufanyia babu?
Ah, kupakia miwa unakunja au sio? Hamna bana, mgeni wangu huyo.
Samani Kado, naomba nikuone pembeni mara moja.
Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita na umiza. Ukiliona naliwa kisa mapenzi, basi niacheni, basi niacheni, maana mapenzi yanaumiza. Basi niacheni, basi.
Vipi shemeji? Mbona umeniita hai hai hivyo jamani? Na isitoshe umeniambia hata nisimwambie Kado kama tunaonana hapa. Shemeji, nini tena? Hapa ni watu wanapita barabarani. Tunashikana shikana sio vizuri.
Shemeji, umependeza sana. Na wewe ni mwanamke mzuri sana na mrembo ambaye kila mwanaume anatamani kuwa naye.
Asante.
Lakini pia hebu fikiria, unawezaje kuishi na yule mwanaume ambaye hana kitu? Hebu fikiria, unawezaje kuishi na mtu ambaye hana pesa na hana kitu cha kukutunza wewe? Wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa matunzo, uishi vizuri, upendeze zaidi ya hapa ambavyo unapendeza sasa hivi. Halafu unakuwa na mtu mmoja tu ambaye anakutesa na kukunyanyasa hivi. Haya ni manyanyaso kwa mwanamke. Mwanamke anatakiwa awe mzuri muda wote, ili hata kama akipita barabarani kila mtu atamani kuwa naye, kila mwanaume atamani kumwangalia. Hebu angalia maskini ulivyochakaa, eh? Angalia, jiangalie mwenyewe tu. Hizo nguo naona umependeza hapa, lakini wewe si wa kiwango hiki. Sasa ili uwe wa level zako, unapaswa kuwa na watu kama sisi. Nikwambie tu kwamba shemeji, mimi nakupenda
Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita na umiza. Ukiliona naliwa kisa mapenzi, basi niacheni.
na ahadi yangu kubwa ni kukutunza wewe na kukufanya uonekane unapendeza muda wote. Chochote ambacho utakihitaji, mimi niko tayari kukuhudumia, kuliko kuendelea kubaki na mtu ambaye hawezi hata kukuhudumia. Kuwa na sisi shemeji, kubali kuwa na mimi. Mimi na kazi nzuri, pesa ipo ya kutosha, utatumia mpaka pale ambapo wewe utasema sasa umemaliza. Lengo langu mimi ni kufanya wewe uonekane mwanamke mzuri, ili hata kama unapita mbele za wanawake wenzako wakuone na wewe ni mtu wa tofauti, mtu ambaye unatokea sehemu ambapo una mwanaume anakutunza, eh?
Hivi shemeji, yaani ulianziaje ukatoka nyumbani kwako mpaka ukaniita hapa? Mimi nikajua umeniitia kitu cha heshima. Yaani wewe ni wa kumsema rafiki yako? Haya, Kado amekukosea nini? Shemeji, chunga maneno yako. Angalia maneno yako shemeji. Sawa? Mimi sio wanawake kama wanawake wengine wapumbavu. Najitambua na ninajielewa. Mimi ni shemeji yako, alafu pia huyo unamkandia kwamba ni mbaya, siendani naye, mimi ndo nimemlizia, alafu mimi ndo nampenda. Wewe yule ni rafiki yako, inakuwaje leo unamkandia? Na kuanzia leo sikupendi na ninakuchukia.
Inaniumiza roho, inaniumiza, inaniumiza moyo. Inaniumiza.
Naomba unisikilize shemeji, mimi nakupenda sana na huu ni mwanzo tu. Mimi sitaacha kukupenda wewe, nitakupenda daima.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.
Kado, kwanza kabisa nishukuru sana umetenga muda wako kuja kuongea na mimi hapa. Na naona siku hizi unapendeza, upo tofauti na nilivyokuacha nyuma. Umependeza sana.
Asante. Ni matunzo tu ndo ambayo nilikuwa nakosa. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu, mambo yangu sio mabaya.
Ah, sawa. Kado, unajua nimekaa nimefikiria sana. Nimeweza kiundani zaidi. Lakini kila nikikufikiria wewe, moyo wangu unapata maumivu makubwa kwa yale yote niliyokutendea. Najua ulinipenda sana, tena ulinipenda kwa dhati. Lakini mimi nilishindwa kutambua thamani ya upendo wako. Niliweka kipaumbele pesa, nikiamini kuwa pesa inaweza ikanunua kila kitu kilichopo duniani. Lakini sikujua kama pesa haiwezi kanipa furaha. Toka nilivyoondoka kwako, maisha yangu hayako sawa. Na ndipo nilipogundua thamani yako baada ya kukupoteza. Hivyo basi, nimeamua kuja kuomba msamaha. Mimi mwenzio bado nakupenda. Na ninahitaji turudiane, tuendeleze familia yetu.
Hasa kama wanaume wawili mimi nimeweza kuwahandle peke yangu. Hao nimeolewa na wanaume, nimeolewa na wanawake wenzangu.
Bila shaka unamsikia vizuri.
Namsikia.
Huyo ndio mwanamke ambaye umemchagua. Hilo ndio chaguo lako Kado. Mwanamke ambaye wewe ukaona umpe thamani ya kuwa mke. Nisikilize, mimi natambua kwamba mapenzi hayaingiliwi, lakini wewe ni ndugu yangu. Mimi sipendi ni kuona unapata shida yoyote au unapatwa na changamoto yoyote ile, kwa sababu ukipatwa na shida mimi nitaniuma zaidi. Katika hili inabidi tu niliingilie, kwa sababu mwanamke mwenyewe pale anathibitisha kwa kinywa chake mbele yangu, anasema kwamba anakuloga kila siku, uelewi, anakuendea kwa waganga, anakufanyia mambo ya kishirikina kibao, eh? Lakini isitoshe pia anaongea maneno machafu kuhusiana na familia yetu. Sisi ni maskini, hatujielewi. Anafikia hatua anaonyesha dharau, anasema kwamba wewe uvae sketi, yeye avae suruali.
Inaniumiza roho.
Huyu ni mwanamke mwenye sifa za kuwa mke kweli? Hakika imeniuma sana ndugu yangu. Hebu fikiria kitu kimoja. Chakula unachokula anakuandalia yeye. Hata chai asubuhi ukiamka anakuandalia yeye. Mswaki unaotumia anakuandalia yeye. Kama mtu anaweza kuendea kwa waganga kufanyia ushirikina, anashindwa kuwekea sumu akuue.
Yeah, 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 yeah. Oh.
Sasa nahitaji nikupe ushauri, na huu ushauri naomba ufanyie kazi haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Naomba ukubali kumpatia talaka yule mwanamke.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Kaka, talaka tena?
Ni hivyo, hakuna kingine. Na bila shaka umenielewa vizuri tu.
Hapana. Hivi kaka, unajua kabisa mimi yule ni mwanamke ambaye nampenda sana. Leo hii nawezaje kumpa talaka? Mimi nitaishi vipi bila yeye? Hivi umejaribu kulifikiria hilo? Acha nikwambie kakaangu. Jaribu kutafuta namna nyingine ya kunishauri, lakini sio kumwacha huyu mwanamke. Wewe ni mkubwa, umenizidi. Najua unajua vitu vingi sana. Emfikiria tunamwekaje sawa mwanamke wangu. Naumia kakaangu.
Nakuelewa vizuri sana Kado, mdogo wangu. Na najua maumivu ya mapenzi yanauma kiasi gani. Najua kwamba unampenda sana mke wako. Lakini siku zote katika maisha, mwanamke akisha kuona wewe si lolote si chochote kwake, basi chuki, dharau, Jeuri, kejeli na masimango yote huanza ndani ya nyumba. Ndo kama yale ambayo yeye amethibitisha kabisa mbele yangu. Sasa anawezaje kuwa mke wako aina ile? Nisikilize, mimi ni mkubwa na nimetangulia kuzaliwa, nimeliona jua kabla yako. Nimefikiria vya kutosha, nimeona kabisa mdogo wangu unaenda kupotea. Unataka kuue siku moja ndo uridhike yani, si ndio? Kubali kumpa talaka zote tatu yule mwanamke.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.
Familia Kado T. Mke wangu vipi tena?
Hata kama kusoma hujui, hata picha uone.
Picha naona. Si unapanga nguo? Ndio maana nimekuuliza vipi tena?
Hivi kaka yako ni wa kunitukana mimi? Kaka yako mimi ni wa kunipandishia sauti? Kaka yako mimi ni wa kunipanda kichwani? Kama nani? Kama nani kwenye maisha yangu?
Kumbe shida ni kaka ndo ambaye anakusumbua. Usimsikilize bana. Alikuwa tu na stress zake za huko kazini, hayuko sawa. Hivyo usifanye chochote mke wangu.
Ana stress. Kwa hiyo mimi ndio kwa nimalizia stress. Na wewe umekaa kabisa umetukana mke wako anadhalilishwa. Mke wako anatukana mbele yako, umekaa umetulia. Mwanaume huwezi hata kunikingia kifua. Halafu wewe mwanaume kabisa uliyekamilika, unaweza vipi kupeleka mambo yako ya ndani kwa kakako? Yeye akiwa na matatizo yake anakuja kukwambia? Anakwambia matatizo yake eh.
Hapana. Yule ni kakaangu. Mimi sioni kama kuna shida kumwambia matatizo yangu. Lakini achana naye bana. Mimi nitaenda nitaongea naye ataisha tu haya.
Kashinago tena masalango. Unagobona ntwe ntayegete katitolo lya bachwezi ni weja masala galimo. Kashina litena litemo noli mwangu. Yasagamo lyako lera bukali. Na kuigesha mwana kwa kila shenangu. Sikiliza nikwambie. Mimi sio kitega uchumi kwako. Na anokaga kuigesha nango. Nilekaga na akobe maisha gane. Kosho leho leho totelewekaga. Na kwanza sura yako moile. We baba, naomba nikuulize kitu kimoja. Unanipa talaka haunipi? Na kama unipi mimi niondoke. Naweza kuondoka hivi hivi, talaka itanifuata nyuma.
Sawa bana. Naomba nipe muda nitalifanyia kazi.
Muda eh? Kosha leo leo to. Ataelewekaga. Maisha yako kamili ni maisha gani haya? Mimi siwezi kuishi na mwanaume maskini. Na ili kusudi ulifanyie kazi, tafuta kazi pia, kuwa na hela ndio utaishi na mimi. Nje na hivyo niache tu niondoke. Sina cha kukusaidia.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.
Acha tu nikwambie, nimejifunza vingi sana katika ya maisha. Nimejifunza kuwa mapenzi hayapimwi kwa pesa, bali ni upendo wa dhati kutoka moyoni. Kwa hiyo nikwambie tu, nafasi yako haipo tena moyoni mwangu. Nimempata mtu anayenipenda na kunithamini.
Kwa hiyo unaniambia maneno yote kwa sababu ya huyo mpuzi Kim? Huyo mwenye sura ya babu miguu ya mjomba? Nisikilize nikwambie. Kamwe katika maisha yenu sitawaacha hivi hivi. Hamtapata furaha, hamtapata amani na wala hamta enjoy hiyo ndoa yenu. Labda sio mimi T. Mtanitafuta tena kwa wakati ulio sahihi. Na hapo nitakuonyesha mimi ni nani. Mfikishie taarifa na huyo mke wako. Napasua hii nazi. Wale wapuzi pamoja na mke wake na waacha wote. Yaani kwanza wewe machizi. Wanavunga wao ndo wanajua sana kuliko mimi.
Mimi sio kunifanyia kitu kama hicho. Na haribu maisha yao, na haribu nyota zao, na haribu biashara zao. Kwa kifupi wawe machizi. Wawe ni watu wasiojielewa, wawe mamento.